Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja, kuzindua jengo la ERB alimaarufu kama inaitwa Mhandisi Annex. Niwashukuru sana kwa kunipa heshima hii ya kufanya uzinduzi wa jengo hili. Mmeniheshimisha sana na washukuru. Mmepata sehemu ya kufanyia kazi, lakini ni kama mnajishtukia wenyewe. Nilikuwa naambia nilivyowatembelea, na bahati nzuri msajili wa ERB alikuwepo. Nikaambia ukiwa kule juu ukazungumzia hii annex, tunakaona ni kama katoto yani kamejengwa pembeni. Na akaniambia, amerudia yale maneno akasema, waziri we subiri tu, hawa yani hawatatuona ndani, ngoja tulikuwa tunawasoma tuone wanajenga nini, alafu na sisi tuje tujibu. Sasa ulisema kipindi kile, lakini hata na mwenyekiti wakati naongea naye nikaona na yeye ana morali hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba tumepanda mbegu, lakini tutakuja kuvuna kilicho kikubwa. Kwa hiyo katika mipango ya ERB ambayo mnayo, basi sisi wizara tutakuwa pamoja nanyi katika kutimiza malengo yenu. Jengo kwa kweli linavutia, linavutia, na nimefurahi kwamba ni zao la ushirikishwaji wa mainjinia wengi. Hapa mmesema wahandisi 36,000, lakini mkatafuta namna ambayo mtawaengua na kupata wale ambao watawakilisha hao 36,000. Kwa hiyo tuwashukuru kwa kutoa fursa ambayo ilimpa kila mmoja a chance to play a part. Mimi niseme nimefurahi kufungua ofisi ambayo mtatumia, lakini pia nimefurahi kuona kwamba huu ni mwanzo, lakini mnayo mipango mikubwa. Lakini yote haya, kikubwa ambacho ninawaomba, na bahati nzuri tumeshaongea sana wakati tunafanya uzinduzi wa bodi hizi mbili, ni kuendelea kusimamia hii profession ya wahandisi iendelee kuwa ni profession ambayo ni bora katika viwango vya kimataifa, iendelee kuwa ni profession ambayo Watanzania tunaitegemea itusaidie katika masuala ya majenzi. Tuijenge nchi yetu kwa kutumia taaluma hii ya uhandisi. Tujenge nchi yetu katika namna ambayo mkono wa mhandisi utaonekana katika kuifanya Tanzania ipendeze katika majenzi ambayo tunayafanya katika sekta zote, lakini pia iweze kumtangaza mhandisi Mtanzania kupitia kazi ambazo mnazifanya. Kama mnavyofahamu, Tanzania sio kisiwa, Tanzania iko sehemu ya dunia. Kwa hiyo kazi zenu za mikono bahati nzuri ziko tangible, zinaonekana. Kwa hiyo si tu ukiwa mhandisi mzuri utatengeneza kitu ambacho kitatumiwa na Watanzania katika mahitaji yetu, iwe ni jengo, iwe ni mtambo, kiwe ni kitu chochote ambacho kinafanywa na injinia, kitatusaidia katika kutuhudumia, lakini pia ni sehemu ya kujibrand. Ukipita mahali ukakuta kuna jengo zuri, au iwe ni nyumba ya kuishi au ni jengo kwa ajili ya matumizi ya ofisi, ukivutiwa unauliza amejenga nani? Kwa hiyo kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi nzuri sana ya kuitangaza nchi yetu kimataifa, kuvutia uwekezaji na ufanyaji biashara nchini, kujenga viwanda. Kwa hiyo uhitaji wa wahandisi utaendelea kuwa mkubwa kwa kadri Nchi yetu tunavyozidi kuijenga na kwa kadri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyozidi kuifanya Tanzania kuwa nchi sahihi ya kufanya uwekezaji, si kwa ajili yetu tu, lakini kwa ajili ya kuhudumia bara la Afrika, nchi za SADC, nchi za Afrika Mashariki. Tanzania, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kuifanya iwe ni habu sahihi na ya kuvutia ya kufanya uwekezaji, kujenga viwanda na kufanya biashara. Sasa kazi hii yote inawategemea nyinyi wahandisi. Kwa hiyo mimi wito wangu kwenu ni kuendelea kuiheshimu profession yenu na kuendelea kuitendea haki. Nisingependa kusikia kwamba tumesanifu na kujenga majengo ambayo baadaye yanaleta madhara ama kwa kuanguka na kusababisha vifo au kwa fedheha yoyote ile ambayo inashusha heshima na profession ya uhandisi. Huo ndio wito wangu kwenu, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo bado inajengeka na bado tuna safari ndefu ya kujenga nchi yetu. Kwa hiyo future ya profession ya uhandisi ninaona ni kama ndo kwanza saa 3. Kwa hiyo fursa ipo kubwa, na ndo maana wakati nazindua bodi tumekubaliana kwamba sasa tukatengeneze local content plan, tukatengeneze mpango mkakati wa kuwajengea uwezo wahandisi, na hizi dokumenti mbili au mikakati hii miwili isomane na yote tuitumie kwa pamoja.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.